Paula na Marioo wawashtua watu kweli kweli, huku urembo wa bibie Paula unazidi kushamiri, unazidi kunawiri licha ya kwamba bado yupo kwenye uzazi. Unafahamu kwamba mtoto wake kwa sasa na miezi 4. Yes, kwa wale wanaolea wanajua kabisa safari ya miezi 4 ni bado kabisa. Kwa maana kwamba unahesabiwa kama ndio umemaliza ile miezi 3 ya mwanzoni, hata kama ni leave ya kazi, kwa maana kwamba maternity ndio inakuwa imemaliza kivo, lakini bado kuna safari ndefu bana ya kumlea mtoto, lakini hata mwili pia bado haupaswi kuchangamsha changamsha, hasa wale ambao wamejifungua kwa operation kama bibie Paula, kwa maana tulivyosikiza. Lakini watu wengi wanahisi kwamba huenda Paula akawa ameanza kufanya gym kwa sababu hata huu muonekano wake kwenye hii video clip unaonekana kama kuna namna. Sasa tunajiuliza mbona kama Paula umewahi sana mambo haya? Hata ile walivyoenda kule Zanzibar ulimuona namna ambavyo Paula kidogo amepungua. Watu wanasema hapana, katika uzazi na katika miezi hiyo 3 ama 4 ya mtoto hakupaswa kuwa hivyo, anatakiwa ule Paula achana na jimu, mtoto anatakiwa anyonye. Ndio maana wengi sana walikuwa wanamsema kwamba Paula huyo mtoto huyo kuna namna anapungua kwa sababu mama uko busy kufanya mambo mengine ya ujana ama ya utoto, unaachana na mtoto. Wengine wanasema haya ndio madhara ya kuzaa udogoni ama utotoni, kwa sababu unakuwa huelewi. Sasa ni kwa nini wanasema kwamba Paula na Marioo wamewashtua umma ama wamewashtua waja na mashabiki? Of course kuna huu wimbo ambao una trendi sana kwa sasa hivi. Ukipita kwenye page ya Marioo pale unakutana nao watu wengi sana wanafanya challenge, hasa wale wapenzi ama wapenda nao kama Paula pamoja na Marioo. Ni wimbo ambao umeimbwa na jamaa fulani anaitwa I Am Stan. Jamaa huyu alitambulishwa hivi karibuni na Marioo kama mmoja wa wasanii wa Bad Nation, yani kwa maana kwamba naye tayari sasa hivi ana lebo yake, ameanza kuwa sign bana wasanii pale, kuendelea kuwalea na kuwapika kwenye hiyo Bad Nation kama lebo yake. Sasa huyo jamaa bana, moja kati ya ngoma ambayo yeye sauti yake inasikika ni huu hapa. Bana, wimbo huu tunadunda mpaka 2030. Bana, tunadunda 2024, 2025, 2026 mpaka huko 30, huku kukiwa na mambo mengi kweli kweli ya mtu na mpenzio, kwa maana kwamba baby naomba nifanye niwe wako, baby niweke ndani ya moyo wako daima. Bana, tunadunda hadi 2030. Lakini pia wambea bana, watu wache sisi tupendane. Na mambo mengine kama hayo yameimbwa. Sasa ni video ambayo Paula alionekana naye pia akiuimba huo wimbo. Yes, Paula ameonekana akiuimba huo wimbo huku Marioo akiishia kwenye Instagram page yake, na hapa Paula ameonekana kama bado kabinti ambako hakana mtoto, yani ule muonekano wake wa awali kabla hajajifungua, kipindi kile anakimbiza kimbiza kweli huko mtandaoni, ndio huu hapa. Sasa tunajiuliza video ni ya sasa hivi ama ya zamani? Lakini kwa nini iwe ya zamani wakati wimbo ndio huu hapa umetolewa sasa hivi, naye Paula amefanya challenge na mambo mengine kama hayo? Lakini kuna wengine hapa wanajiuliza kwamba ni kwa nini Marioo ama Paula mnasema kwamba mtadunda hadi 2030 wakati sisi tunataka muendelee kuwa daima. Sababu unaposema kwamba eti sisi penzi letu ni tunadunda mpaka 2030, mimi nitakapofikia 2030 mnaweza kuachana. Then what next? Kwa maana kwamba nyinyi mtaachana, maisha yenu ni mafupi hivyo kwenye mahusiano ama ni nini? Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanahisi Paula na Marioo wanaweza wakaachana siku za hivi karibuni, basi mchukue tu viti mkae, kwa sababu penzi hili bado linadunda. Na tusiamini kwamba ni hadi hiyo 2030, huu tuseme tu kwamba ni wimbo. Yes, ni wimbo tu. Wengine wanasema ila sasa sababu wimbo ina maana mpaka 2030 ikifika hautoimbwa tena ama ni nini? Wengi sana wamecomment hapa. Yes, wengi sana wamecomment, wanauliza kwa hiyo baada ya hiyo miaka 6 ndo mtaachana Paula na Marioo? Yani baada ya hiyo 2030 ndo mtaachana ama nini maana yako? Unaona? Huyu mwingine amecomment hapa akasema sema mnatusahau sana sisi tunaoteswa na mapenzi. Ehe, yani kwamba kuna makundi, unajua. Kuna watu ambao wana enjoy love love, wana enjoy sana mapenzi, ndio hizi nyimbo zinawahusu. Bana, kama hizi nyimbo ambazo anazitoa Zuchu kwa sasa hivi kwa bebe wake kwa Diamond Platnumz, mara nani, mara Pwita, na hizi nyimbo ambazo anazitoa Marioo, ni watu ambao wapo kwenye penzi zito kweli kweli, sawa, wanawaambia maneno mazuri wapenzi wao. Sasa kuna wale ambao wanateswa na mapenzi wanahitaji nyimbo zao pia za kutoa toa machozi ama za kuwafariji. Kwa hiyo jamaa anasema mnatusahau sana. Mwingine alicomment akasema tumemiss heartbreak song. Bana, sasa hivi umetusaliti Omari toka uwe na mtoto Paula. Yani zile nyimbo za heartbreak, yani Nyimbo fulani hivi za maumivu maumivu, yani ukiwa umeachwa ndo anazozihitaji. Sasa wanasema tangu uwe na Paula tayari miondoko ishabadilika bana. Mwingine amecomment hapo akasema, yani Paula wewe ndo wa kutufanya sisi tunakosa nyimbo zetu, basi hata mwezi mpige tukio kijana, tunataka hati broken song. Mwingine amecomment akasema kwa hiyo baada ya miaka 6 ndo mtaachana. Huku mwingine akicomment akasema nilitaka kushangaa Omar asiposti hii. We. Mwingine amecomment hapa akasema 2031 naomba niwe wako. Yani amefanya booking kabisa. Kama wewe Omari utamwacha Paula mwaka 2030, basi 2031 mimi nafanya booking hapo. Mwingine amecomment akasema tumetubu kaka, mtusamee sana, hatukujua kama mtafika hapa. Mwingine akasema 31 mkiachana nipo hapo, tuendelee Marioo wangu. Mwingine amecomment hapa akasema huyu nilimuona live Zanzibar, iPhone shikamoo. Watu wanasema kwamba Paula kwa muonekano huo hapana. Mimi nilimuona live. Live. Kwa hiyo anamaanisha kwamba hana muonekano huu ambao anaonekana nao hapo. Watu wanaanza kumshangaa kwamba ni kwa muda mfupi hivi Paula umeanza gym wewe au umeanza nini, mbona unapungua hivyo? Mwingine amecomment akasema Marioo ushapendwa sasa, zile nyimbo zinatosha, konde haziwezi kabisa. Mwingine amecomment akasema wimbo ukiusikiliza una siles, unaweza sema BASATA hawajauona, kumbe ni mzuri tu. Mwingine amecomment akasema mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha. Yale mapenzi ya mpaka kufa yameisha, sasa hivi yamebaki yale ya mkataba 2025 2000 nini, ndio hizo ambazo zinaendelea hapa. Huku mwingine akicomment akasema bosi, mimi na wangu tunadunda, tutafika kweli, tunadundana. Ni kama ameshtaki kwamba mimi na mai wangu tunadundana. Sasa 2025 sijui kama tutafika. Mwingine amesema kwa ikifika 2030 ndo mnaachana, maana umesema mpaka 2030. Huyo anasema mkataba wa miaka 6. Yes, mkataba wa miaka 6. Mwingine akasema kwa baada ya 2030 ndio basi. Sio 2030 bana Marioo, yani hapo tunaombea muishi mpaka kifo. Kwa kuna wengine watamani hata kuwaona hawa wawili wakiachana, kwa wanasema hebu basi hiyo na 30 toeni kabisa, tunataka kuwaona mkidunda, yani mkidunda mpaka mwisho. Mimi sijajua ukimtazama Paula hapa wewe unamuonaje, kwamba hii video sio ya sasa ama mwenzetu tayari kashaanza kufanya mazoezi ama kulea kuna mkondesha. Unajua kuna wengine kulea kuna waumizaga, lakini wachache sana. Watu wengi sana wanapokuwa kwenye hali ya kulea, kunyonyesha nini, wanakuwa na nenepa nenepa. Na Paula kidogo alikuwa mnene hapo kati alivyokuwa mjamzito na mpaka kujifungua nini, lakini sasa hivi anaanza kupungua. Je, Paula jamani ameanza kufanya mazoezi na anafanyaje mazoezi akiwa bado ananyonyesha? Ama ndo vile sasa mtoto anapungua kwa sababu yeye tayari anataka usichana, bado anataka kuendeleza ubinti wakati tayari ameshakuwa mama. Hebu achilie komenti yako hapa na hii namna ambayo Marioo anasema eti hao wawili watadunda hadi 2030. Kwa hiyo 2030 ndio itakuwa mwisho wa penzi la Paula na Marioo. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.